Heri wanaoudhiwa kwa ajili ya haki, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ni nini kinatokea kwenye maisha ya kwako kwa ajili ya haki? Ni faida gani utapata kwa ajili ya haki? Ni hasara gani utapata pia kama haukusimama katika haki? Kwa ajili ya haki kwenye masuala ya kwako binafsi, kiroho cha kwako, katika karama na huduma, kwa ajili ya haki huduma ya mtu inasimama, inaheshimika. Unaheshimika kwa ajili ya haki. Yaani hauwezi kuwa na kipawa ukawa na karama alafu ukaheshimika na ukadumu muda mrefu kwenye huduma ambayo Mungu amekupa na ukiwa hautendi haki. Kwa ajili ya haki utathibitika. Maana imeandikwa, nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijamuona mwenye haki akiachwa, wala watoto wake wakitangatanga katika kuombaomba chakula. Kwa ajili ya haki wewe hautaachwa na Bwana, na kwa ajili ya haki watoto wako wana akiba kesho, wana kesho yao. Watoto wako wana haki, wana kesho yao. Kwa maana nyingine, kama hautendi haki leo, watoto wako hawana kesho. Ndio maana Waswahili wa Dar es Salaam tunasema mali ya dhuluma hairithiwi. Mali ya dhuluma itaishia kwako. Naweza ukadhulumu, ukapigana hapa, ukatupiga mkwara, ukatembea na magari ya V8 na ukatembea na utajiri mkubwa tukakuona na title kubwa na jina kubwa, lakini mali ya dhuluma hairithiwi. Wakati mwingine utakufa, hata katika mali yako tunaweza tukakosa jeneza. Lazima tupitishe mchango wa rambirambi. Mali ya dhuluma hairithiwi.